Murimi Mwangi, KTN News.
President Uhuru Kenyatta has told residents of the county of Nyamira that the opposition National Super Alliance NASA principals have nothing new to offer in this year's election, since all four have been in government for years. Our main man in Nyanza, Rashid Ronald, now reports from Nyamira.
President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto were in Nyamira County to drum up support for the Jubilee Party. At Magwanga Shopping Center, the president inspected the construction of the Chepilat Chavera Road. It's here that he told of the opposition, saying despite being in government for many years, its leaders did nothing for this country on matters development.
Wale ambao wanakuja hapa kulia mbele yenu ya kwamba shida tabu. Raila ndio huyo, waziri wa kawi wa Moi miaka 5, waziri wa barabara wa Kibaki miaka 5. Yeah? Si ni kweli? Waziri mkuu kiongozi wa nusu mkate. Kweli ama sio kweli? Mimi sio kuchokoza na chokoza, nasema ukweli. Si ndio? Haya, ongeza ya Kalonzo jameni.
The president and his deputy said the opposition was only interested in power and that they do not mean well for the country.
Yao ukiweka pamoja zaidi ya 100. Kama kuna makosa imefanyika dunia hii imefanywa na wale wa miaka 7 au wale wa miaka 100. Usidanganye watuletee story bwana. Usiwache historia. Si kweli?
The opposition got more votes in Gusiiland in the last general election, and now the ruling party is doing all it can to redeem its image over here ahead of the August polls.
Na ndipo sisi twasema wenzetu, safari hii jameni, Nyamira, mkubali tuje tuwe pamoja.
Na sisi kama serikali ya Jubilee, sisi tunawauliza muungane na sisi tufanye kazi pamoja, tuache story na tuache hadithi na tuache kitendawili. Tunataka kujenga Kenya yetu.
Tomorrow, President Uhuru Kenyatta will tour Kisii County as he seeks to convince the people here to vote for him and Jubilee come the general election. Remember, in the last general election, most of the people here voted for the opposition. Rashid Ronald.